Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mido Simba TV? Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde, si nzuri sana, sio za kufurahisha, ni taarifa za kuumiza kuhusiana na Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Clouds FM na alikuwa ndiye anayehusika kusimamia kila kitu pale THT. Of course Ruge ni mtu ambaye amefanya mambo mengi makubwa, tukisema tuanze kuelezea katu hatuwezi kumaliza. Ruge amefanya mambo mengi sana na inasemekana kuwa kitu ambacho kimechangia mpaka Ruge kufikia umauti, alikuwa akisumbuliwa na figo ambayo ilikuwa inafeli kufanya kazi yake, ndio imepelekea mpaka kufikwa na umauti. Na kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, watu tulikuwa tukiomba misaada, watu mbalimbali, tumeona Clouds FM walikuwa wakiomba misaada juu ya matibabu ya Ruge kwa sababu yalikuwa ni matibabu ya gharama sana, ilikuwa inahitajika kutumia hela nyingi sana ili kumtibu Ruge Mutahaba. So hawa ni mambo ambayo of course inauma, inauma, inauma sana. Tumempoteza Ruge, ni mtu muhimu sana kwenye jamii. Ruge ni mtu ambaye alikuwa potential sana. Nimejaribu kupita kwenye peji za watu tofauti tofauti, hususan ya Mheshimiwa Rais. Ni mmoja ya watu ambao wameumia sana, na inasemekana kuwa Mheshimiwa Rais ni mmoja ya watu ambao alimchangia Ruge kiasi fulani ambacho kuonyesha kuguswa kwa maradhi ya Ruge Mutahaba. Sifahamu kwako mpenzi mtazamaji umelichukuliaje jambo hili, lakini tumempoteza Godzilla hivi juzi tu, leo tunampoteza Ruge. Ni mambo ya kuumiza sana. Of course baada ya kupokea taarifa hii machozi yalinitoka kwa kweli, kwa sababu sikuamini kabisa. Ruge nishawahi kukutana naye tu na nilikuwa nimeenda kuomba kazi pale kwenye radio yake, then kwa bahati nzuri nikapata nafasi ya kukutana naye. Ni mtu ambaye yuko poa, ni mtu ambaye yuko charming. Sio kwamba yeye ndiye alikuwa ananifanyia interview, lakini nilikutana naye kama kumpa hai tu, kumsalimia kwa sababu alikuwa yuko maeneo yale na akaja akatupa hai. Watu ambao mnamfahamu Ruge, ambao mmewahi kuwa hata na ukaribu, mmemsikiliza, mtakuwa mnamfahamu. Hizi maneno maneno haya mengi sidhani kama inahusika. Ruge, we love you nigga. Nampenda sana Ruge. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa vipindi ambavyo vilikuwa vinafanywa Clouds 360, siku ambayo ameenda Majizo, ndio utaamini kuwa Ruge alikuwa ni mtu poa, na ni Ruge ni mtu ambaye anasupport watu tofauti tofauti, mtu ambaye yuko kwenye business competition, mtu ambaye anashindana kibiashara, lakini Ruge alionyesha kumsupport Majizo. Kuna mtu ambaye anamiliki radio ambayo ni radio ya kitalii ambayo ni maarufu sana hivi sasa, ilikuwa inazinduliwa hivi majuzi. Pia Ruge alihusika katika uzinduzi kwa kumsaidia kimawazo yule ndugu ambaye ni mmiliki anafahamika kama Getruda. Ameplay part nyingi sana Ruge. Kama umekuwa ukifuatilia kwa watu wengi, nimeona mpaka Mange Kimambi naye amezungumzia taarifa za Ruge. Of course imemuuma. Wasanii wengi sana, Alikiba akazungumzia taarifa ya Ruge, namna ambavyo amepokea. Naamini kuna baadhi ya watu wameshindwa hata kuposti kwa sababu hawaamini kuwa kwamba Ruge amefariki mpaka pale ambapo atauona mwili wa Ruge Mutahaba. Na ameumwa kwa muda mrefu kidogo, ameumwa kipindi kirefu toka Fiesta, kwa sababu Fiesta ya mwaka huu Ruge hakuwepo, na ndo Fiesta ya kwanza ambayo toka Fiesta ianzishwe Ruge hajahudhuria. Hizi mambo yote yalikuwa yakisimamiwa na Joseph Kusaga ambaye ndio bosi wa Clouds FM, lakini ni kazi ambazo zilikuwa zikisimamiwa na Ruge, na shughuli ambayo anasimamia Ruge huwa inakuwa ni shughuli kubwa sana kama ukifuatilia vitu ambavyo amefanya Ruge, na amekuwa akiwapa competition kubwa sana washindani wake. Kwa hiyo kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana kwenye tasnia hii, tumepoteza mtu muhimu kwenye ulimwengu wetu ama Tanzania, lakini kazi ya Mungu haina makosa. What we have to do ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ni kazi yake, na Mungu amempenda zaidi Ruge Mutahaba, Ruge wetu. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri vibaya kwamba sijui Ruge hivi na hivi, lakini kama uliona juzi pia Zamaradi Mketema alimzungumzia Ruge Mutahaba, na kama unavyofahamu Zamaradi Mketema ana watoto wawili ama alibahatika kupata watoto wawili pamoja na Ruge Mutahaba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemuumiza sana, naye pia naamini kwa tuendelee kuomba kwa Mungu, tuendelee da nauma sana. Cha msingi endelea kukaa na Mido Simba TV hapa hapa, tutakuletea kila matukio, kila kitu kutoka msibani, Kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. BWANA ametoa na BWANA ametwaa, jina la BWANA lihimidiwe. Amen.